Sasa usajili wa wapiga kura umeingia siku ya tatu sasa, huku kaunti mbalimbali zikiandikisha idadi ndogo ya wapiga kura, kaunti ya Kisii na Kilifi zikiwa miongoni mwa kaunti hizo. Sasa viongozi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka wakisaidiana na wasimamizi wa kupiga kura wanapanga kuwashawishi wapiga kura.
Viongozi katika kaunti tofauti wamekuwa wakifanya kazi kwa ukaribu na maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ili kufikia maeneo yaliyo mashinani kuhakikisha kuwa watu wote wameandikishwa kama wapiga kura. Kilifi na kaunti ya Kisii wameanzisha vituo vya usajili, lakini idadi waliojitokeza imekuwa ndogo. Kulingana na usajili wa wapiga kura mwaka wa 2017, kaunti ya Kisii ilisajili wapiga kura 546,580 kwa jumla, ikifuatiwa na kaunti ya Kilifi ambayo ilisajili wapiga kura 508,068.
They should not use funds as an excuse not to do the right things right. They should not use excuses of funds not to make right decisions that are beneficial. For example, right now, if we cannot give a chance to all eligible voters register, it means that we are actually rigging the next election.
Naibu kiongozi wa chama cha Wiper Victor Swanya alieleza kuwa tume hiyo itakuwa inavunja sheria kama kuna changamoto za kifedha za kutekeleza zoezi la usajili kwa wapiga kura.
Watu wa Malindi, watu wa Kilifi na Wakenya wenzangu wenye ambao hawana kadi za kura wajitokeze waende wakachukue kadi zao za kura, hususan hapa Malindi, kwa sababu kura yako, maamuzi yako, siasa ndio itakao kuamua mambo ya siasa ya 2022.
Kiongozi wa kaunti ya Kilifi Amina Mnyazi anasema kuwa lengo lao ni kuhakikisha kila mtu katika kaunti ya Kilifi na nchi yote kwa jumla wataweza kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao.
Na tukaweza kuwahamasisha ya kwamba leo wale ambao hawana kadi za kura wao wataweza kujitokeza katika hivyo vituo ili wakaweze kupata.
Usajili wa wapiga kura unaoendelea ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Frida Mapenzi, KUTV.
Utafiti wa wafanyikazi wa afya wa kiakili unaonyesha